Mheshimiwa Waziri, mradi wa maji Matimila ulipangwa kuhudumia vijiji vitatu vya Mpangula, Matimila na Matimila B kwa gharama ya shilingi bilioni 1 milioni 336 625 870. Mradi huu unatekelezwa kwa fedha za mfuko wa maji kwa maana ya National Water Fund, ambapo watu wapatao 5682 wanatarajiwa kunufaika na mradi. Mradi huu unatekelezwa kwa kutumia force account, ambapo ulipangwa kufanyika kwa miezi 6 kuanzia tarehe 25 mwezi wa kwanza 2022 hadi tarehe 26 mwezi wa 7 2022. Hadi sasa mradi umetekelezwa kwa asilimia 75, ambapo kiasi cha shilingi milioni 636 161 540 kati ya bilioni 1 336 625 870 kimetumika.
Leo hii tumeona jinsi rais wetu alivyo na upendo na wananchi. Ametuletea bilioni 1.3 za kukamilisha mradi huu. Na leo kwa heshima kubwa, kwa heshima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ninaweka jiwe la msingi la mradi mkubwa huu wa maji. Na mradi huu utahudumia vijiji viwili, lakini utakwenda mpaka kijiji cha tatu, utakwenda vijiji kadha wa kadha, kwa sababu maji yataendelea kusambazwa kutoka kijiji kimoja kwenda kingine. Na uwezo wa maji haya kama mlivyomsikia mtaalam, hifadhi yake itakuwa ni kubwa. Matanki yamekwisha kukamilika na mabomba ndio sasa yanaunganishwa ili kutoa maji kwenye chanzo kuleta kwenye matanki ili wananchi waanze kupata huduma hii ya maji. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye kwa kweli halali anazunguka kuhakikisha anapata fedha za kuhakikisha miundombinu ya wananchi inawafikia na hasa katika huduma zile msingi. Jambo letu kubwa ni kumwombea rais wetu, ni kujiandaa kuhakikisha hata mwaka 2025 tunamuunga mkono kwa asilimia nyingi sana, kwa sababu tunajua Mheshimiwa Rais anawekeza katika ustawi wa wananchi wa Tanzania, ustawi wetu wana Matimila, ustawi wa Mpangula na ustawi wa wananchi wote watakaofaidika na mradi huu mkubwa wa maji.
Tulikuwa tunahangaika sana maji, tulikuwa tunangojea penye kisima, kwenye chemchemi haitoki sana. Mwezi wa 10 ule tunapata tabu saa 9 ya usiku kuamka na kusimama foleni.
Maji ndo kabisa uzee kama huu. Tunashukuru. Tena maji kipindi cha nyuma ilikuwa ni shida, kama ni Matimila B huku ni shida, lakini safari hii maji yanaenda mpaka bondeni Matimila mwishoni kabisa. Tunashukuru sana kuhusu maji, kuhusu umeme, kila kitu kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru sana wa viongozi wetu. Tunashukuru sana. Tunamshukuru mbunge wetu Jenista Mhagama kwa kazi nzuri aliyoifanya, na sisi kama wanakijiji cha Matimila B tunamwombea Mungu ambariki na azidi kumpa nguvu 2025 apate kula za ndio ziendelee.